Yake pale Kalivari alipokufa, makaburi ya wateule yote ilifunguka, wateule wakatoka nje, na hata wewe unaweza toka, toka kwa dhambi, toka kwa shida, toka kwa dhambi, toka kwa shida, kwa maana lango limefunguka, ni Bwana Yesu amefungua.
Lango, lango,
Lango,
lango, lango, lango, limefunguka.
oh lango,
Lango, lango,
lango,
lango, lango, lango, limefunguka.
oh lango,
Lango, lango, lango, lango, lango, limefunguka.
lango, oh lango,
Hebu sikiliza hawa wote waliofungwa wakafunguliwa, Paulo na Sila gerezani, Mtume Petro gerezani, hata Lazaro sanda ile ya kichwa, mwana punda aliyembeba Yesu, mwenda wazimu waliomfunga pingu, hawa wote walifunguliwa na kutangazia umefunguliwa, kwa maana lango lako limefunguka, ni Bwana Yesu amefungua.
Lango, lango,
lango,
lango, lango, lango, limefunguka.
oh lango,
Lango, lango, lango, lango, lango, limefunguka.
lango, oh lango,
Lango, lango, lango, lango, lango, limefunguka.
lango, oh lango,
La kuokoka, la kuokoka limefunguka, la kuokoka limefunguka, kujazwa Roho limefunguka, kupata bibi limefunguka, kupata bwana limefunguka, la kwenda ng'ambo limefunguka, kujazwa Roho limefunguka, ni Bwana Yesu amefungua.
Lango, lango,
lango,
lango, lango, lango, limefunguka.
oh lango,
Lango, lango, lango, lango, lango, limefunguka.
lango, oh lango,
Lango, lango,
lango,
lango, lango, lango, limefunguka.
oh lango,
Kwa mabega. Makofi. Mbeya for Jesus. Mbeya for Jesus. Mbeya for Jesus. Mbeya for Jesus. Wachawi wote chini ya miguu yako, kanyanga, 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 kanyanga.
Inua, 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 inua. Bariki. Lango, lango, funguka, lango, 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 funguka, lango, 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 funguka. Natosha hiyo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amen. Kwa dakika moja ijayo, nikiwa nimesimama hapa, Pastor Ezekiel hapa na Pastor Sarah, tuonyeshe tu mikono hivi na mpokee baraka zako zote. Dakika moja tu, Pastor Ezekiel here, Pastor Sarah here, tunanyoosha tu mikono kwao wale ambao wako kwa uwanja, hivi tu mikono hivi tu, wapokee, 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 watu wapokee, watu wapokee, watu wapokee, watu wapokee. Baba, watumishi wako wananyoosha mikono kwa watu wako dunia nzima, kuanzia Mbeya na kuanzia Tanzania yote. Hii yote inaenda Zambia, inaenda Malawi. Wale ambao mnakuja mbele, wacheni kuja, tunatuma baraka mahali ulipo. Tafadhali tulia tu huko kwenye halaiki, tafadhali hapo hapo ulipo. Tumenyoosha mikono kwenu, mkiwa Amerika, mkiwa Europe, mkiwa Asia, mkiwa Australia, mkiwa Afrika yote. Mungu wetu akawabariki, akawahifadhi, na roho ya mauti imevunjika. Tangia crusade ianze Wednesday, shetani na dhana zake zote zimeweza kudhibitiwa na shetani ameshindwa. Tunawanyoshea mikono ya baraka. Kazi zenu zibarikiwe na chochote ambacho mtakiguza kuanzia leo na kuendelea kiweze kubarikiwa. Watumishi wa Mungu wamenyoosha mikono, wamefungulia baraka ya kwamba uanze kuitiwa kazi. Kuna wale ambao wamekuwa wakitafuta kazi, sasa kazi hutafuti tena, kazi yenyewe ndiyo imeanza kukutafuta, na wengine itabidi uchague ni kazi gani, maana unatafutwa na kazi tatu kwa mpigo. In the mighty name of Jesus Christ, vile tumewanyoshea mikono, baraka ya Mungu ambayo hutajirisha na haiandamwi na huzuni, hiyo ndiyo tumeifungulia kwa maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ, my brother and my sister, Matendo ya Mitume chapter number 10 inaniambia kuna mtu ambaye jina lake anaitwa Kornelio, naye alikuwa anaongoza kikosi ambacho kinaitwa Kiitalia. Huyu alikuwa ni mwanajeshi aliyebobea. Maandiko yananiambia ya kwamba alikuwa anaomba sana, na tena alikuwa anapeana sana, alikuwa anaomba sana, roho ya maombi sana. Tumeifungulia ikuingie mpaka ndani ya mifupa, mpaka kwenye minofu yako. Roho ya maombi ikuingie. Kuanzia leo utaomba vile ambavyo umefundishwa kuomba, mpaka usiku watu wanalala wakiomba. Hiyo roho ya maombi haitaisha na krusedi ya Mbeya. Hiyo roho endelea kuichochea, maana kupitia maombi mashetani na nguvu za giza zote zinasalimu amri. Maandiko yananiambia Kornelio tena alikuwa mtoaji, Alikuwa anapeana. Yeye alikuwa ni askari wa Kirumi, na kuliko agandamize Israeli ni kuwapea, alikuwa anawapatia. Hebu fikiria, mwanajeshi ametumwa kutoka Roma, ameambiwa aende Israeli na ameambiwa awakanyange, na badala yake alikuwa anawaombea, tena alikuwa anapeana. Kama ingejulikana Roma eti hivyo ndivyo Kornelio anafanya, angepoteza kazi yake, lakini Mungu alilinda kazi yake. Mungu alinde kazi yako, Mungu alinde kilimo chako, Mungu alinde taaluma yako, Mungu alinde chochote ambacho huo unakiita ndiyo riziki yako. Mungu ailinde kazi yako. Kornelio alikuwa kazi yake ni wanajeshi, na kuliko aende kukanyanga, alienda kuwasaidia Waisraeli. Nayo Bible inaniambia ya kwamba saa 9 ya mchana Mungu alituma malaika kwa nyumba yake. Leo ninatabiri waziwazi, malaika atumwe kwa nyumba yako, ili huyo ambaye amefika miaka ya kuolewa na bado hajaolewa anaenda kuolewa. Hatumalizi mwaka kuanzia sasa, harusi inaenda kufanyika. Malaika akitumwa kwa nyumba, hata aliyekuwa anakufa na kansa anakuwa ni wa kuzinduka na anakuwa ni wa kuinuka tena. Maandiko yananiambia kwenye Matendo ya Mitume 10 ya kwamba Mungu alituma malaika kwa nyumba ya Kornelio. Mungu atume malaika kwa hiyo nyumba yako, ili miradi yote iliyokwama ikaweze kukuamka yote. Nyumba uliyokuwa unajenga, masomo uliyokuwa unaendelea nayo, miradi yako yote iliyokwama, ninatangaza imekuamka kupitia hii crusade ya Mbeya. Miradi yote ambayo ilikuwa manga ndiyo hiyo inakuamka. Chochote ambacho ulikuwa unafanya na kimeweza kukwama hakitakwama tena. Malaika ametumwa ndani ya nyumba yako, nyumba ambazo kumekuwa na kuzozana, kuzozana kumekwisha. Heshima ndiyo inaingia na mapenzi kamili inaingia, in the mighty name of Jesus Christ. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye ulituma malaika ndani ya nyumba ya Kornelio, huyu ambaye anatupata, ninamuombea dakika hii, mtumie malaika kwa nyumba, ili kama ni title deed wanatafuta ikaweze kupatikana kimiujiza. Na yeyote ambaye umekuwa na magonjwa ya kiuzazi, yote yanatoweka dakika hii. Malaika alitumwa akaingia ndani ya nyumba ya Kornelio. Wewe niambie, my brother, my sister, kama nyumba iliyotembelewa na malaika, kama kuna jini linaweza likakaa, kama kuna pepo linaweza likastarehe, ukisikia malaika anaingia ni kumaanisha shetani pamoja na watoto na wajukuu itabidi aondoke na aweze kuhama. Nyumba yako ninaitangazia, malaika wanaingia, malaika ametumwa, malaika ametumwa, malaika ametumwa, malaika anashughulika, malaika anatenda miujiza. Hii roho ya madeni madeni, hii roho ya kopa kopa, hii roho ya omba omba imeenda kabisa. Malaika alitoka mbinguni akaingia kwa nyumba ya mwanadamu. Wewe kama mwanadamu, Nyumba yako inatembelewa, malaika anaingia, malaika anaingia, malaika anaingia, malaika anaingia ndani ya nyumba yako. My brother and my sister, mambo yote machafu ambayo ulikuwa umepangiwa yote yamefutiliwa mbali, yote yamewekwa kikomo kwa jina la Yesu Kristo. Ninapeana agizo ya kwamba tumtolee Bwana sadaka, sadaka, sadaka. Dakika hii ninayoongea, watendakazi jameni, vikapu viko wapi? Watu wanataka kuleta sadaka ya kufungulia malaika aingie ndani ya nyumba zao. Vikapu vinaletwa mbele. Mliopiga magoti hapa mbele, sasa itabidi muondoke ili muwapishe watu ambao wanataka kuleta sadaka. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati mwanadamu anaanza kutembea akija huku mbele kuileta dhabihu na sadaka, vile ambavyo anatembea, malaika wakaingie ndani ya nyumba zao. Bwana, walinde watu wako kutokana na uharibifu. Bwana, walinde watu wako kutokana na mashetani. Bwana, walinde watu wako kutokana na falsafa ambazo zinapotosha. Baba, walinde watu wako kutokana na laana. Wakati unaileta hiyo sadaka, mimi nataka uirushe, sitaki uiangushe. Ni kama unaitupa na hasira. Hapo ndiyo futility na vanity inapotelea. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namba unaziona hapo. Baba, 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 eti Kornelio ulituma malaika kwa nyumba yake. Maana ya kutuma malaika kwa nyumba ya mtu ni nini kama sio ujio unaotokana na Mungu mwenyewe? Huyu dada na huyu kaka ambaye anaituma dhabihu, anakutolea sadaka, nimetangaza unatuma malaika ndani ya maisha yake, malaika ambao wanaenda kukumalizia huzuni ambayo ni ya miaka 4. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza huzuni ambayo ni ya miaka 4, ndiyo hiyo imeisha. Yeyote ambaye unatupata, haijalishi uko wapi, ninatangaza kutoka Mbeya, Bwana anakutumia malaika ndani ya nyumba. Mungu, takasa nyumba zetu. Tuma malaika kwa nyumba. Ulituma malaika kwa nyumba ya Kornelio. Maana ya jina Kornelio ni pembe. Maana ya pembe ni kushambulia. Maana ya pembe ni kugonga zingine. Kuanzia leo hautakuwa victim tena. Mungu anakufanya victor. Kuanzia leo Bwana anabadilisha stori ya maisha yako. Kornelio ni mtu wa mataifa. Imekuwaje akaingia kwa Biblia? Mtu wa mataifa jameni, akaingia kwa Biblia. Kama Kornelio ameingia kwa Biblia, na wewe ninakutabiria hakuna mahali hautaingia. Hata kule warogi wamekataa uingie, ninakuambia utaingia. Utaingia bunge, utaingia university, utaingia ndege ukisafiri, utaingia kwa top 10, na watoto wako wataingia. Kule shetani hataki uingie. Leo ninatabiri utaingia. Kornelio jameni, Kuwa Myahudi na ameingia ndani ya Biblia. Matendo ya Mitume chapter number 10, karibia yote ni mambo ya Kornelio, na alikuwa muombaji, tena alikuwa mtoaji. Baba, watu wako wamekuwa waombaji, sasa wanaendelea wanafanyika watoaji, watumie malaika ili wakaweze kuingia mahali ambapo imekuwa ni vita kuingia. Mtu unataka kuingia kwenye kiwango cha mamiliona, lakini shetani kakataa, hawezi akakataa tena. Ninasema Kornelio, maana ya jina lake ni pembe. Kazi ya pembe ni kushambulia, na kazi ingine ya pembe ni kubeba mafuta. Yeyote unayenipata dakika hii, maduskatana madadia dadata ferepeite keprigaidaya shatipai vinizio beri bargata kataya. Watu wanaendelea kupona, watu wanaendelea kuwekwa huru, watu wanaendelea kujazwa na Roho, watu wanaendelea kumwagiliwa mafuta, watu wanaendelea kubarikiwa, watu wanaendelea kuinuliwa, kansa zinaendelea kuyeyuka, waganga wanaendelea kufa, laana zinaendelea kuvunjika, utepetevu unaendelea kuisha, huduma kuwili umefika mwisho. Bwana anakutetea my brother, Bwana anakutetea my sister. Matatizo ya hilo jicho ndiyo hayo yameenda namna hiyo. Kwa jina la Yesu Kristo ninakomesha watu kufa barabarani, haitafanyika tena ndani ya familia. Roho ya ajali ambayo imekuwa ikiwaandama kama familia, hiyo roho imekatika, hiyo roho imevunjika. My brother and my sister, kupitia sadaka na dhabihu ambayo unaitoa dakika hii, Bwana anakuwezesha kununua kitu ambacho ulikuwa unasema huwezi, eti kwa maana viwango vya pesa havijakuruhusu ununue. Baada ya kumtolea Bwana, naye Bwana atakuwezesha. Kuna vitu utanunua ambavyo ulikuwa unalia ukisema huwezi kagharamikia, eti huna uwezo wa kiuchumi. Beba mikono yote miwili juu, uwezo wa kiuchumi ndio huo unakuangukia kwa jina la Yesu Kristo. Leo ninatabiri barabara ya kwenu haitawekwa rami kwa ajili ya mazishi, itawekwa rami kwa ajili ya maombi na sadaka za leo. Kitu kitendeke, hiyo barabara ikakarabatiwe na ikawekwe rami kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kansa ya uzazi, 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 ninalaani kansa ya uzazi, ninakataa kansa ya kila aina kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie. Ninaombea watu wote ambao wako ndani ya uchumba dakika hii, Bwana akakuongoze kwenye mambo yako ya uchumba. Bwana akafanikishe ndoa, Bwana akawategemeze, Bwana akawashikilie. Haya mambo ya uchumba haitakuwa tena ni aibu na mpasuko. Shetani ashindwe milele. Baba, ninaombea wote ambao wako ndani ya uchumba, ya kwamba huo uchumba unaenda kufuzu na itakuwa ni ndoa kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie.
Mashetani na majini ambao wanakaanga kwa daraja, wote nimewakemea, wote nimewachoma moto kwenye madaraja. Ninakataa mashetani na majini kwenye hilo daraja ambalo linajulikana kwa ajali. Hiyo imepingwa kabisa kupitia sadaka mnazotuma, kupitia dhabihu mnazoleta. Shetani akae kwenye madaraja, huyo shetani ametokomea kwa jina la Yesu Kristo. Ya ugonjwa wa kutokwa na damu ufike mwisho dakika hii. Hakuna kutokwa damu tena. Matatizo ya uterus, matatizo ya prostate, matatizo yoyote ya njia ya msalani, hayo yote tumeyakusanya na kuyatuma back to sender kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tunainua mikono, tusamehe dhambi zetu zote, makosa ya zamani, makosa ya hivi majuzi, makosa ya jana na leo, dhambi ambazo tumetenda. Mungu wa ajabu tusamehe, especially ile dhambi ya kwenda kwa mganga. Mungu akatusamehe wote. Ninasema tusamehewe dhambi zote, hususan ile dhambi ya kwenda kwa ushirikina. Mungu atusamehe. Inua mikono yote miwili juu. Wakati unafanya mikono namna hii, malaika aingie, malaika aingie. Endelea kupunga mikono kwa dakika moja ijayo. Punga hiyo mikono my brother, punga hiyo mikono my sister, katika jina la Yesu Kristo. Matatizo yako ya shingo, matatizo yako ya koo, shida zako za titi moja, zote zinaenda unapopunga mikono kwa jina la Yesu Kristo. Shida za mtoto wako wa kike ambazo zimekusumbua miaka na mikaka, hizo shida zinaenda wakati unapunga mikono ukiwa nyumbani. Hata mwanao wa kiume anakombolewa kabisa kabisa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaitishia watumishi wako upako mpya wa kutumika kuanzia upande huu wa hema, mikono tunapunga juu. Ninakuitishia neema mpya ya kutumika, ninakuitishia neema mpya ya kutumika, ninakuitishia neema mpya ya kutumika. Mungu akakulinde alivyomlinda Kornelio. Maandiko yananiambia ya kwamba Kornelio baada ya kutembelewa na malaika aliambiwa atumane Petro akuje kwa hiyo nyumba. My brother and my sister, yani Kornelio mtu wa mataifa, utamletaje Petro aingie kwa nyumba yako? Lakini alipotumana Petro alijileta kwa hiyo nyumba. Baada ya hii crusade, baada ya dhabihu na sadaka za kwako, kuna vitu ambavyo vilidhaniwa haviwezi vikaja mikononi mwako. Bwana anasema anavileta. Lebrededetesia efepektikichipikafiataya hesimai ragataigada egakikipakatakongimidisia. Yani Kornelio mtu wa mataifa alituma watu wawili akawaambia waende wamlete Petro. Petro ni Myahudi, Wayahudi hawawezi wakaingia kwa nyumba za watu wa mataifa, lakini Petro aliingia. My brother and my sister, kuanzia wewe na kuendelea, Itikadi zote ambazo zinapinga mafanikio yako zote zinapinduliwa. Bwana kuna vitu atakutendea ambavyo vitawashangaza watu wengi, wewe ukiwa mmoja wao. Ijapokuwa maadui zako watashangaa, hata wewe mwenye kutendewa na kuambia utashangaa. Kama vile Kornelio aliona Petro kwa mlango na akaingia kwa nyumba yake. Labda alikuwa anaogopa ya kwamba Petro atafika kwa mlango lakini hataingia ndani, lakini kwa kustaajabia kwa Kornelio, Petro aliingia ndani. Ya maisha mazuri yanaingia ndani, karama za rohoni zinaingia ndani, magari mawili kwa mpigo yanaingia ndani, promotion inaingia ndani, urembo uliopoteza unaingia ndani, uzito wa afya ulizopoteza unaingia ndani, kiwanja kinaingia ndani, title deed yake inaingia ndani, shahada inaingia ndani, neema inaingia ndani. Yani Petro akaingia ndani ya nyumba ya Kornelio, maana malaika walikuwa wametangulia. Kuna neema imeingia kwa maisha yako, na kuanzia sasa na kuendelea, vitu vingine vitafuatana, vitafuatana, vitafuatana kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya uvimbe nimeulaani kwa jina la Yesu Kristo. Ninasema kila aina ya uvimbe, kila aina ya uvimbe, toweka na upotelee mbali kwa jina la Yesu Kristo. Baba, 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 mchawi yeyote atakayejaribu kumroga mtu yeyote ambaye amekutolea dhabihu, huyo mchawi atakuwa anajichimbia kaburi lake yeye mwenyewe. In the mighty name of Jesus Christ. Watu wasinyimwe visa tena, watu wasinyimwe visa tena, watu wasinyimwe visa tena, watu wasiendelee kukosa kuconceive, watu wasiendelee kukosa kushika mimba kwa jina la Yesu Kristo. Neema ya Mungu ambayo haijulikani vipimo vyake, hiyo neema iko juu yako. Inueni mikono juu, funga macho kila mtu. Baba, vile wamefunga macho, neema yako inaanza kuwaangukia. Kuna watu watadondoka wengi, wengine wakitetemeka. Funga macho, pumua ndani kwa nguvu. Hiyo ni neema ya Bwana. Pumua ndani tena kwa nguvu. Hiyo ndiyo inaitwa anointing. Pumua ndani kwa nguvu. Hiyo ni neema ya maisha marefu. Pumua ndani kwa nguvu. Hiyo ni neema ya kutajirika. Pumua ndani kwa nguvu. Hiyo ni neema ya maombi na mfungo. Pumua ndani, pumua ndani, pumua ndani, pumua anointing. Lebre tatatata, efebeketeketokobogvada, makakakakakiakaya, makakia dashana, dashana varga, Mexico ipara. Nguvu za Bwana ziko juu ya watu dakika hii. Matatizo kiunoni imeisha, matatizo kwa kinywa imeenda, ulimi wako umefunguka, unaweza ukaongea bila shida. Dakika hii, my brother and my sister, Mungu anakomesha mapepo, laana zote zinavunjika. Mungu anajitukuza na maisha yako. Jicho lako ndilo hilo limefunguka, sikio ndilo hilo limefunguka, Bwana akaibariki kazi ya mikono yako. Na wewe ambaye huna kazi, hatuwezi maliza siku 12 kabla hujapata kazi. Na kule walikuwa wanakuonea, Bwana ameamua ya kwamba hutaonewa tena. Mungu amesababisha kibali. Wewe ni mtu wa kukubalika. Febidasha na vribana, mambo ya alsasa, mambo ya vidonda vya tumbo, ananiambia vimeisha dakika hii kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishie milele. Baraka ya Bwana juu ya Tanzania, baraka ya Bwana juu ya Kenya, baraka ya Bwana juu ya Uganda, baraka ya Bwana juu ya Zambia, baraka ya Bwana juu ya Somali, baraka ya Bwana juu ya Burundi, baraka ya Bwana juu ya Malawi, baraka ya Bwana juu ya Kongo, baraka ya Bwana juu ya Angola, baraka ya Bwana kwa kila taifa. My brother and my sister, chochote ulikuwa huwezi, sasa utaweza. Maandiko hayajaniambia maisha ya Kornelio yaliishia namna gani, lakini ninajua maisha yake yalibadilika ghafla bin vu, na akawa ni wa kubarikiwa zaidi. My brother and my sister, inua mikono yote miwili juu, funga macho, pokea baraka za Kornelio, baraka za kutembelewa na malaika, baraka za kutembelewa na wakina Petro, baraka za kupata kibali, baraka za kutumana na inatendeka, baraka za kuinuka, baraka za kukwezwa, baraka za watu kuacha ulevi, baraka za watu kuacha uzinzi, baraka za watu kuacha vita, baraka za watu kuacha kupinga. Baraka za Mungu ziwe juu yako. Waliokuwa wanakukashifu, waliokuwa wanakusimanga, baadhi yao ndio watakao kufanikisha kwa jina la Yesu Kristo. Mapepo mahali yamejificha, tunatuma moto fire, tunatuma moto moto moto, yani fire fire. Popote kuna pepo limejificha, popote kuna shetani amejificha, popote adui ako na network, tunatuma fire fire. Anzeni kusema fire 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 fire, mikono juu, shout fire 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 fire, choma fire, teketeza fire, unguza fire fire fire, inachoma. Nguvu za giza zinachomeka, kicheko cha wenye kejeli zote zinachomeka. Mungu akakuponye kisigino, Jehova akakuponye miguu yote miwili. Fire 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 kwa wachawi, fire kwa kansa, fire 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 fire. Shida yoyote ambayo imeondoka kwa hii crusade, ninaikataza kurudi tena. Ninasema matatizo yote uliyokuwa nayo yakaombewa na yakaweza kuondoka, yasije yakakurudia tena. Wahubiri juu ya madhabahu, wekeni mikono juu, wekeni mikono juu, wahubiri juu ya madhabahu, wahubiri kwa madhabahu, wekeni mikono juu. Neema ya hii madhabahu ikaweze kukuangukia. Wahubiri, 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 mikono juu, simama, kamata anointing. Mhubiri kamata nguvu, mhubiri kamata nguvu, mhubiri kamata anointing, mhubiri kamata favor, Mhubiri, kamata nguvu. Mnaokuja hapa wacheni kuja, bakieni huko mlipo. Neema inakuja right there. Lebre daifatata. Wahubiri, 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 shout Jesus. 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 Kamata hiyo neema ya haya madhabahu. Wahubiri, shout Jesus. Wahubiri, shout Jesus. Wahubiri, shout Jesus. Kamata neema ya haya madhabahu. Kamata power, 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 power. Hiyo nguvu ambayo mhubiri anaipokea, hata wewe huko uliko, weka mikono yote miwili juu, hiyo nguvu ikuingie, iingie kwa magoti yako, iingie kwa kichwa chako. Brain tumor, uvimbe kwa ubongo, uvimbe kwa ubongo, ninaiona ikiondoka. Lapra katafiara fiaratatata. Nani anayecheza keyboard? Wacheni tuone nani yako kwa keyboard. Nataka nione nani yako kwa piano. Watu wakae pembeni. Nataka tuone nani yako kwa piano. Wahubiri, pigeni magoti ili nione huko nyuma. Angalia nani yako kwa keyboard. Mtumishi wa Bwana pembeni, angalia nani yako kwa piano. Ni Pastor Ezekiel, nami niko kwa microphone. Kwa hivyo hizo neema mbili zinakuja kwako dakika hii anapoicheza hiyo piano, Pastor Ezekiel. Na wakati unasikia piano kwa masikio yako, nguvu za Bwana kama radi zikakuangukie. Sikiza hiyo keyboard na nguvu zikuingie. Ai, ai, ai. Weka mikono yote miwili juu. Kwa hiyo nyumba yenu, in your family, kwa hiyo familia yenu kuna mtu mmoja ambaye Mungu atamuinua, na sio kuinuliwa ile ya wastani, ni ile kuinuliwa ambayo ni kiwango cha Joseph. Kama unaamini hivyo, weka mikono juu, shout Jesus maishani mwako. Kama unaamini hivyo, shout Jesus. Matatizo yote ya mikojo na matatizo ya msalani imeisha. Kama unajua hivyo, shout Jesus. Rudia tena Jesus mara tatu, mara tatu, mara mbili, mara mbili. Ya mwisho, nimeona kalamu ikiandika, na kile inaandika sio kinyume na wewe, lakini inaandika mambo ambayo utakuja kuyafurahia sana. Kuna watu Wananipata dakika hii, zile courses wanataka kwao hakuna, itabidi wasafiri mataifa mengine waende kufanya hizo course. If you believe it, weka mikono hivi, sema I receive it in the name of Jesus. Sema ninaipokea kwa jina la Yesu. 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 Mimi sisemi ni kila mtu. Wale ambao wataweza kumtolea Bwana tena, whether ni kitu kidogo au kikubwa, nataka mkono wako ulete kwa kinywa chako, tutangazie Jesus mara saba. Baada ya mara saba, kama kuna kitu unaweza leta, itabidi ulete tena na hiyo mkono, na wakati aitaipaifugwa mkwatadar na targajio sachiperet kekete ketokopo rabanana adat. Subiri, kama ni kutuma utatuma, kama utatuma na simu, mkono wa kulia ulete mbele ya kinywa chako, funga macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wakati huyu ambaye ninaomba na yeye atalituma jina Jesus kwa kiganja cha mkono wake mara saba. Ninaomba umasikini ambao ni kama laana ikaweze kuvunjika, utajiri na ufanisi na mafanikio zikamuandame huyu ambaye ninaomba na yeye dakika hii. Jina Jesus linapita matatizo yako yote. Weka jina Jesus kwa mkono wako. Moja, mbili kwa sauti, tatu iwe sauti we, nne, tano, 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 sita, saba. Ndio hao sasa wameanza, wanaleta hey, hey, KTB fritasho makataikorio. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Neema ya Bwana imeangukia watu pande hii, naona vumbi tu. Baba, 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 ni nyota gani hii ambayo inaanza kuchipuka ndani ya maisha ya huyu? Eti kiganja cha mkono wake akaweza kuweka jina Jesus. Sasa hivi anakutolea tena. Kwani anakupenda kwa viwango gani? Kwani amekuamini kwa viwango gani? Hakika leo ndio nimesadiki ya kwamba imani bila matendo imekufa. Hawa watu wanaondoa roho ya kifo wanapokutolea Jehova. Mwakani majira kama haya watakuwa wanatafuta haya madhabahu waweze kushuhudia, watamwagika mavueni na wengine kwenye mikutano imeshika kasi huku Tanzania na Mbara, watakuwa na kushuhudia.
Wanaangamiza wachawi wakitumia jina Jesus na dhabihu za kwao. Hawa watu wanafungua milango ya maendeleo. Hawa watu wanafungulia ufanisi. Hawa watu wanafungulia familia zao milango ya kufanya IT, yani information technology. Wengine wataifanyia Afrika na wengine wataenda mataifa ya nje. Mambo ya AI ambayo unasikia ni kama hadithi za mbali, Bwana atayasababisha yawe ni ukweli ndani ya familia kwa jina la Yesu Kristo. Usiwahi timuliwa tena na mganga. Nayo diabetes iliyokuwa imekusonga ndiyo hiyo imevunjika. Nani atakayeshout Jesus tena 7 times? 1, 2, 3, 3, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 7. Nataka mfanye haraka, nifanye maombi ya mwisho ya kuomba Mungu atutakase forever. Hatutaki kuwa na uwiano wowote na dhambi. Kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, hivyo ndivyo ameahidi kutupilia dhambi zetu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndiyo prayer nataka kuomba ya mwisho kwa jina la Yesu Kristo.